Habari ni wakati kikao chetu cha tarehe 12 tulimwambia mwenyekiti wa kitongoji, mimi binafsi nilimwambia mwenyekiti wa kitongoji ahakikishe kwamba anachunga vizuri lile eneo la kwa Mwarabu au kwa Awadhi Ali Abdalla. Kuna baadhi ya wananchi hawana nia njema, wanatafuta wanunuzi kwa kupitia mwanasheria, lakini wanatafuta wanunuzi kwa kulaghai kwake yeye, kumlaghai na kuweza kuja kuandika kwenye serikali ya kijiji. Kwa hiyo mtendaji ndiyo mwandishi, kwa ajitahidi sana asimuingize mtendaji kwenye haya matatizo, kwa sababu ardhi ile yeye ndio shahidi wa kwanza. Mimi sendi shamba, mtendaji wangu hendi shamba, lakini yeye ndio anaishi kwanza kitongoji kile kile na yeye ndio msimamizi. Tutapouza eneo lazima tumwambie mwenyekiti wa kitongoji kuona kwamba linauzwa eneo gani. Kwa hiyo hawa familia ya Mr. Kampa wao wanadai kwamba lile eneo ni la kwao, lakini utaratibu plot namba 33 linaanzia upande wa magharibi mpaka mashariki.
Ndio.
Kuanzia magharibi mpaka mashariki kwenye nguzo ndefu za umeme ndio inapoishia eneo la Awadhi Ali Abdalla.
Afana, hata sisi tumefanya uchunguzi mbele kule nje kabisa mji viwanja mpaka milioni 4, lakini hapa barabarani kiwanja kinauzwa milioni 1.5. Hapa tatizo la wananchi kutaka vitu rahisi, lakini vile vile kwa kupitia TV yetu tunaomba wananchi ambao wanakutana na hao madalali kwa eneo lile la namba 33, ile eneo linamilikiwa na Bwana Awadhi Abdalla. Msikubali kutapeliwa, msikubali kuuziwa hilo eneo. Watakaokuja hakikisheni wakupelekeni kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mumuone yeye ndio atatoa taarifa na mauzo yafanyike baada ya yeye kujiridhisha mwenyekiti wa kijiji. Vile vile tunaliomba jeshi la polisi lihakikishe kwamba kulinda amani katika maeneo yao, kwa sababu tayari imeshaanza kuleta sintofahamu, lakini hata Mkuranga TV waandishi wake wameanza kutishiwa kwa message, kwa nini tunafuatilia swala hili. Nasi hatutorudi nyuma, nasi katika maeneo haya tu tumejitoa kwa kutangaza na kuripoti matukio yote yanayotokea katika Mkuranga. Hivyo wananchi wa Mkuranga, mnaomba muitumie TV yenu hii kwa kila hali. Tunaishia hapa, tulikuwa kwa kumalizia bwana.
Nimalizie na mimi nimalizie kidogo.